Hafla hii ni fursa adhimu ya kutambua na kuwatunuku wazalishaji wa bidhaa za viwandani ambao wameonyesha uvumbuzi uliotukuka na kuongeza tija, ubora wa hali ya juu wa bidhaa wanazozalisha na dhamiri thabiti ya kuendeleza viwanda nchini. Lakini pia tukio hili ni fursa nyingine ya kujenga mahusiano na kubadilishana mawazo kati ya wazalishaji wa bidhaa za viwandani na watoa huduma wa ndani. Natumaini kuwa hafla hii inatumika pia kutambua wazalishaji viwandani wanaofanya vizuri zaidi kwa ushirikishwaji mzuri wa wafanyakazi kufikia malengo ya uzalishaji. Mheshimiwa Rais anatambua na anathamini sana jitihada za wazalishaji wa bidhaa za viwandani, na kupitia falsafa yake ya R4 ametilia mkazo ajenda ya mageuzi ya viwanda na kuelekeza izingatiwe katika mipango ya maendeleo ya taifa. Lakini pia Mheshimiwa Rais anawashukuru sana wenye viwanda kwa kuunga mkono na kuwezesha utekelezaji wa ajenda yake ya kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia katika taifa letu ili kufikia lengo la 80% ya kaya zote nchini kutumia nishati hiyo itakapofika mwaka 2034. Aidha, Mheshimiwa Rais anawapongeza sana kwa ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali na wazalishaji wa bidhaa za viwandani na kwa mchango mkubwa mnaoutoa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Sekta ya viwanda ni moja ya sekta za uzalishaji hapa nchini ambazo zina uwezo mkubwa wa kuchochea kasi ya maendeleo ya kiuchumi. Na duniani kote sekta ya viwanda ndiyo chimbuko la maendeleo ya haraka katika nchi. Kwa maneno mengine, sekta ya viwanda ina fursa kubwa ya kukua haraka, kutengeneza fursa za ajira, lakini pia kuchochea ubunifu na maendeleo ya kiteknolojia. Lakini vile vile ni sekta yenye uwezo wa kuzalisha bidhaa na huduma kwa ajili ya masoko ya ndani na nje ya nchi, na hivyo kuliletea taifa fedha za kigeni. Sekta ya viwanda pia ina mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta nyingine, kwa Kizaramo wanaita forward and backward linkages. Hata hivyo, licha ya nafasi kubwa ya sekta ya viwanda kuchangia zaidi katika ukuaji wa pato la taifa, mchango wa sekta ya viwanda hapa nchini bado ni mdogo, ni 8.1% tu ya pato la taifa. Lakini imekuwa na wastani wa ukuaji wa 8% kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Mapato ya fedha za kigeni kutokana na mapato ya bidhaa za viwandani yaliongezeka kutoka dola za Kimarekani 0.9 bilioni mwaka 2020 hadi dola za Marekani bilioni 1.4 mwaka 2003. Lakini nina hakika sekta hii inao uwezo wa kutuingizia zaidi. Na nakumbuka mwaka 2021 katika tukio kama hili niliwapeni changamoto, na napenda nilirudie tena kuitaka sekta yetu ya viwanda iongeze mchango wake katika mapato ya fedha za kigeni katika taifa letu. Lakini vile vile mchango wa sekta ya viwanda kwenye ajira rasmi unakadiriwa kuwa 12.2%, na hizi ni takwimu za mwaka 2023.
Na baadhi ya changamoto zinazozuia maendeleo ya haraka ya sekta ya uzalishaji wa bidhaa za viwanda ni pamoja na ugumu wa kupata mitaji ya gharama nafuu, uhaba wa rasilimali watu yenye ujuzi, utafiti na maendeleo usiojitosheleza, matumizi ya teknolojia zilizopitwa na wakati na zenye tija ndogo, miundombinu isiyokidhi mahitaji na hususan nishati na usafirishaji, pamoja na vikwazo visivyo vya kodi. Ili kukabiliana na changamoto hizi, zinahitajika jitihada za pamoja za wadau ili kuhuisha ubunifu, kuongeza tija na kutegemeza ushindani wa sekta ya viwanda. Ninatoa rai kwa CTI kubainisha sekta ndogo na viwanda vinavyokuwa haraka, yani the most dynamic, ambavyo tayari zimefanikiwa kujipenyeza katika masoko ya kikanda na kimataifa, ili kubaini ni nini kinachohitajika kushughulikiwa na sekta binafsi au serikali au kwa pamoja kuviwezesha viwanda hivyo viweze kuongeza tija, kuongeza uzalishaji na mauzo, na hii itakuwa ni sehemu ya mkakati wa kufikia ndoto ya Watanzania ya mwaka 2050. Aidha, nawaomba wenye viwanda mbuni mikakati ya kujihami dhidi ya athari zinazotokana na dhoruba za kiuchumi katika dunia. Kwa lugha ya wenyewe is to build resilience to global shocks. Lakini vile vile ninawasihi wazalishaji wa bidhaa za viwandani kuchukua hatua zaidi kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za uzalishaji viwandani, ikiwa ni pamoja na urejelezaji wa taka ngumu kama plastiki, yani recycling, kama zilivyofanya baadhi ya kampuni za usindikaji wa vinywaji baridi, na naomba tuwapongeze. Jambo la pili, ninatoa rai kwenu kuongeza wigo wa uwekezaji katika viwanda mbalimbali vya kimkakati. Hivi sasa tunafanya vizuri kiasi katika viwanda vya kuzalisha bidhaa za walaji, yani consumer goods, lakini pia vinywaji, vyakula, hususan uchakataji wa unga wa ngano, bidhaa za ujenzi kama saruji, nondo, marumaru na mabati. Hata hivyo, viwanda vya aina hii bado vinategemea sehemu kubwa ya malighafi zake kutoka nje. Mimi naamini kuwa wakati umefika sasa wa kuvipa uzito viwanda vinavyozalisha bidhaa za kati, intermediate goods industries, na hasa vile vinavyozalisha ajira kwa wingi, kuchochea ubunifu, tija na vyenye uhusiano mkubwa na sekta nyingine. Jambo la tatu, ninatoa wito kwa wazalishaji wa bidhaa viwandani na sekta binafsi kwa ujumla kufanya jitihada za makusudi kutumia nguvu kazi kubwa ya vijana tulionayo. Na ninashauri pamoja na mambo mengine, muanze kwa kuwapatia vijana fursa zaidi za mafunzo ya vitendo kazini, internships na field attachments, ili waweze kuongeza ujuzi wao. Lakini pia naamini sekta ya viwanda inaweza ikawadhamini baadhi ya vijana wetu. Aidha, serikali kwa upande wake imeanza kufanya mageuzi makubwa ya mitaala katika ngazi mbalimbali za elimu na mafunzo ya amali ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko la ajira mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na kiteknolojia. Jambo la nne, ninapenda kuwasisitiza wazalishaji wa bidhaa za viwandani kuingia ubia na wadau wengine kutoka ndani na nje ya nchi ili kuanzisha vituo atamizi vya sayansi, teknolojia na uvumbuzi, yani Technology Incubation Centers, ili kulea na kuwasili teknolojia zinazochipukia. Na hii ni muhimu maana itasaidia kuhawilisha teknolojia na kuwaunganisha wavumbuzi wa teknolojia duniani na wazalishaji wa bidhaa za viwanda hapa nchini. Na jambo la tano na la mwisho, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa kuna uingizaji holela wa bidhaa za viwandani kutoka nje ya nchi. Kwa mfano, mwaka 2023/24 jumla ya bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 9 ziliteketezwa na taasisi husika za serikali kutokana na kukosa ubora. Na bidhaa hizo ni pamoja na bidhaa za chakula zenye thamani ya shilingi bilioni 4.7, bidhaa za vipodozi zenye thamani ya shilingi bilioni 1.6, mitumba ya nguo za ndani undergarments yenye thamani ya shilingi milioni 30.4, bidhaa za ujenzi ikiwemo mabati na saruji zenye thamani ya shilingi bilioni 2.3 na bidhaa za kemikali zenye thamani ya shilingi milioni 468.2. Sasa kwa maoni yangu, hili tatizo la kuagiza bidhaa holela ambazo hazina ubora kutoka nje ni fursa kwenu wazalishaji wa bidhaa za viwandani hapa nchini. Ni fursa, na ninawasihi muongeze uzalishaji katika maeneo haya ili kukidhi mahitaji ya ndani sambamba na jitihada za serikali za kudhibiti uingizwaji wa bidhaa hizi zisizo na ubora.